Mambo vipi?
Salama za kwako?
Kwema kabisa.
Hata namshukuru Mungu.
Tuanze hapa. Watanzania wengi wamekuwa, midahalo imekuwa mingi, maanake tumepata sare na Ethiopia kwenye mchezo kutafuta kufuzu AFCON 2025, na watu wengi wamehusisha mpaka kuwa kuna nafasi baadhi ya wachezaji wa Tanzania wazao kwenye ligi yetu hiyo hiyo ya kwao wenyewe wanacheza specific kama ilivyokuwa kule kwenye nchi zetu za Waarabu ambayo magolkipa ni wazawa, na sisi tufanye hiyo. Kwa hiyo kama mchambuzi, unaona hiyo itatusaidia sisi ili kikosi chetu cha taifa kiwe bora?
Haina msaada wowote na haina msaada kwa sababu sio tatizo la msingi. Yule shida ya sisi tunapenda kufurahia matokeo na sio kufurahia kutengeneza mchakato ambao utakuja kutupatia matokeo mazuri. Tumekuwa ni watu ambao tukifurahia zaidi kuona vitu vikitokea pasipokuwa na hata awareness au hata kufikiria au hata kuwaza vinakwenda kutokeaje. Ishu ya kuwa sio na magolikipa wazawa sio na nini haina msingi wowote, kwa sababu ligi timu zinasajili kwa maana ya kiushindani. Leo hii ukimwangalia Diarra anacheza pale Yanga si kwa sababu yeye ni Burkina Faso, ni Mali, ni Msenegali, anacheza pale Yanga kwa sababu ni ndio kipa ambao ana uwezo wa juu wa kuweza kucheza. Kuna kipindi Simba alikuwa anakaa Ismail golini na walikuja makipa wengi wageni, lakini wakashindwa kumtoa kwa sababu alikuwa anadeserve kuwa pale. Kwa hiyo kama mtu anakuwa anaweza ku maintain kiwango chake akawa na discipline, anaweza kupata nafasi, na hawa wageni wanapokuja wanakuja kutusaidia kuleta ushindani. Wamekuja makipa wangapi Simba wa kigeni, lakini bado walikuja wakashindwa kudaka kwa Aishi Manula. Wamekuja walinzi wangapi wa kushoto kwenye upande wa Mohamed Hussein, lakini bado wakashindwa kumuondoa kwa nafasi yake. The same na Shomari Kapombe na wengine wengi. Kwa hiyo kikubwa tu ni watu kujitambua. Haya mambo ya kwamba sijui wazawa na nini haiwezi kutusaidia kwa sababu timu zipo kwa ajili ya kutaka matokeo. Kwa hiyo mimi siamini, kikubwa tu ni kuangalia tunakosea wapi. Issue ambacho naona mpaka sasa ni kwamba tunakosa kuwa na misingi imara na njia sahihi za kuweza kutengeneza timu ya taifa. Imekuwa ni timu ambayo inaitwa kwa sababu kuna tournament fulani, kuna mchezo fulani, kwa hiyo watu wanaita, wanajikusanya, waende wakacheze, tushiriki, tuweze kushinda, pasipo kuangalia tunashindaje. Leo hii ukiangalia hakuna mipango yoyote madhubuti ambayo inaonekana, mipango ya muda mfupi au muda wa kati au muda mrefu kuhakikisha kwamba timu yetu baadaye inakuja kuwa na ni timu endelevu. Mathalan tu kitu kidogo sasa, ukiangalia tunakwenda kuandaa michuano ya AFCON 2027 tukiwa ni miongoni mwa host sisi Kenya na Uganda. Leo hii ni mwaka 2000 na ngapi? Na 24 inakwenda mwishoni, almost bado mwaka mmoja na kitu, miaka miwili. Mpaka sasa hizi kuna kipi tunakifanya kuhakikisha kwamba tunatengeneza timu ya taifa ambayo itakwenda kucheza hizo finali? Kwa hiyo sisi zile hatuwanii, tunaingia direct kwenye finali kwamba tutakuwa tunakwenda kuhost. Nini kinafanyika? Nchi nyingine unakuta wanaanza mapema, waangalie Spain mpaka sasa hizi. Timu hii ambayo unaona leo wameanza kuitumia imetumika miaka mitatu nyuma wakiwa naiandaa mpaka inafika hapa inachukua ubingwa wa Euro. Hawakuangalia matokeo, hawakuangalia renki, wao walikuwa wanaandaa timu. Kwa nini leo hii tusianze kuandaa vijana wetu hao hao ambao wako Simba, wako Lipuli, wako Yanga, wako wapi, tukachukua vijana ambao tunajua pengine wana miaka 20 mpaka miaka 23 au miaka 24, tukaamini huyu 24 mpaka 2027 atakuwa miaka 26, huyu mwingine atasogea, tukaenda kuwatumia. Kwa hiyo tukawa tunaingia kwenye hii michuano kama ni ya kuwania FIFA, kuwania si kombe la Chani, kuwania si AFCON, ikawa ni sehemu ya kwenda kutengeneza uzoefu. Kwa nini tutengeneze mazingira mazuri na hizi timu kubwa kwa wale watu ambao tunawahitaji kama kina Chasambi, kina Mzize, tukahakikisha kwamba walau wanapewa nafasi ya kushiriki ili pengine waweze kuja kuwa msaada kwenye timu ya taifa. Hakipo mpaka leo hii bado timu inaitwa, wanaitwa Kongo, wanaitwa kawaida. Haya, itafika 2027 unakuta mtu kama pengine Mzamiru Yassin au Mudathir Yahya kafika eneo ambalo hawezi kukusaidia, umchukue mtu mwingine ambaye haukumwandaa, utafika wapi? Kwa hiyo nafikiri kuna vitu vingi tunavikosa vya msingi, bado hatujakuwa na dhamira ya dhati. Mambo mengi tunafanya mazuri, lakini katika eneo hilo bado hatujaamua na kuwekeza kwake, maana yake ni eneo ambalo linahitaji muwe na mipango ya muda mrefu, sio chini ya miaka 5 mpaka 10, ili baadaye mje kuwa na picha ya jumla. Leo waangalie mfano tu mdogo, ukiangalia hawa Sudani, waangalie Ethiopia, ni mataifa ambayo yamekuwa hayana utulivu, lakini ona wanavyo struggle kutengeneza timu zao. Ona hali ile ya Sudani iko Tanzania, ile yote ni ku maintain kitu. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaweza kuanza kuandaa mazingira ambayo kesho na kesho kutwa tukawa na timu ambayo itakuwa ina mwendelezo. Lakini je, tuna plani gani ambayo tumezijenga kuanzia kwenye soka la vijana? Ukiachilia mbali hii ligi ambayo ya vijana ambayo kimsingi angalia hata ichezeki, mara zingine ambazo kuna World Cup, mara kuna hiki, mara leo ipo, kesho hakuna, timu B mara zipo. Yaani hakuna mpango mkakati ambao unaonekana. Kwa kipindi ligi unaiona inatokea ya timu za vijana inakuja inapotea. Sasa haya yote ni mambo ya msingi. Kwa kipindi ilikuwa ni lazima kila timu ya ligi Iwe na timu za vijana.
Za vijana.
Ni mambo ya msingi yale, wekeza kwamba tuwe tuna under 20, under 17, na hata under 14 iwe ni mandatory, timu zijikamue zifanye. Lakini hao watu mkishakuwa nao, sio kuwa nao tu kwamba kwenye reja kwamba hawa ni wachezaji wa Simba, wa Yanga, wa Azam, no. Pale pana ligi ambazo zitakuwa zinaendelea kwa kila mwaka, kwa sababu vijana wanakuwa wanaendelea.
Kuwafua vijana.
Lakini leo hii hakuna kitu kama hiko, ukioni unaweza kushangaa tu siku ya tournament ya wiki mbili imeenda imeisha.
Imeisha.
Sasa huwezi kufanikiwa.
Kulikuwa kuna timu ambayo ilienda kule Gabon kwa 2017 hivi kama nakumbuka, alikuwa kina Dickson Job, kina nani, ile timu ilikuwa nzuri sana. Watu wakasema ile timu wataenda nayo kama project ya timu ya taifa. Ila mwisho wa siku project zao bado zimefeli tena.
Ndio ninachokwambia kwamba hivi hatuna mipango mikakati ya makusudi. Wachezaji wengi vijana walionekana leo hii, hata ukimwangalia kijana wa Kevin John ni kwa sababu tu amepata neema ya kwenda nje. Angekuwa hapa angepotea. Sasa watu kama wale itakiwa kuwe kuna initiatives, whether ni makubaliano kati ya serikali na serikali nyingine, shirikisho nyingine, kuweza kuwa na magambo mkafungua milango. Leo hii kuna timu, unajua sasa nchi za nyingi za Ulaya zina struggle kutafuta talents mpya, na talents za mpira ziko Afrika. Wao kule wana facility wanazo, lakini hawana talents. Ndio ukiangalia mpira wao sehemu kubwa ni mpira wa maelekezo. Hawana vipaji. Nenda Denmark, nenda Sweden, nenda wapi, hawana vipaji. Ni tu mtu anakuwa na fiti, yuko fiti, amepata maelekezo, amekulia kwenye academy kwa atakufunga kwa sababu anajua njia nini za soka. Wanatamani sana kufungua milango. Kwa hiyo ulikuwa ni wakati wa kutengeneza hayo mahusiano kwa kupitia serikali, kupitia balozi. Jamani, sisi tuna hii hapa tunatengeneza labda project ya kubadilishana vijana, shirikisho likawa linaandaa labda mchujo wa wachezaji kwenye kila mikoa, ingawaje sio kazi yao, ni kazi ya labda ya wadau wote na serikali, lakini kwa sababu ndio wao ndio ni stakeholder wakubwa, mkaa mnaandaa, mnapata vijana wenu watano sita, mnachukua bwana au mnapeka wawili Sevilla au Atletico Madrid kwenye academy, waende wakacheze. Baadaye mnaomba madhamini makampuni, tunaomba makampuni ya simu, vinywaji. Huko nyuma tulikuwa tuna mambo ya Coca-Cola ile nini ile Coca-Cola Cup, tukawa tuna Airtel Rising Star, vitu vingi vitokea. Shika wale wadau, kila kampuni moja iombe, bwana sisi tuna vijana wetu watatu watusaidie tu kama taifa kuwatafutia academy nje ambao watakwenda watacheza. Makampuni kama ikiwa ni sehemu ya SSR ya kurudisha, yanaweza yakafanya. Kwa hiyo mnaweza kujikuta mkaa mna project kwa mwaka mmoja mkatengeza vijana hata 20 au 15 ambao mnajua hawa wapo kwenye maeneo fulani, hawa ni mali ya taifa, na mkasaini labda mikataba na wazazi wao na watu wengine, kisha kesho kutwa wakienda kikua kwa naenda naingia huku, hamtakosa wote, mtapata 7, mtapata 10 na mwaka mwingine. Kwa hiyo mkienda kwa system hiyo, ndani ya miaka 5 mnakuwa mpo wapi? Kwa hiyo mnakuwa mna vijana wengi, unaona, wengi ambao mnakuwa nao kutengeneza mahusiano na klabu.
Mko mbali sana.
Kwa hiyo nafikiri hizo ndio njia ambazo zinatakiwa ziweze kufanyika. Sisi hatufanyi. Leo kuna wazazi wengi wanatamani wazazi wao, watoto wao wakacheze nje, hakuna njia iliyokuwa clear. Mimi hapa ninapokea vijana wengi sana wakiniomba niwasaidie kuwaunganisha na jamaa zangu ambao wako nchi za Scandinavia wakacheze, na wazazi wao wako tayari kulipia gharama zote, lakini mtu pekee huwezi kufanya hilo jambo, huwezi kulifanya kwa sababu jambo gumu la mambo mengi. Kwa hiyo nafikiri hayo ndio mambo ya msingi kama taifa ya kuiangalia, lakini haya mambo ya kuanza sijui wazawa hayatusaidii na hata kaya tusaidie, kwa sababu anayeweza ataweza kucheza. Leo pale Mudathir haya pale Yanga anacheza pale, kwani yeye ametokea wapi? Tanzania hii anacheza, yuko pale Mzize anacheza.
Mzao.
Kwa hiyo ukiwa na jitihada, ukijua Baka anaweza akamtoa, nenda Simba nenda Yanga, anaweza akamtoa Baka.
Gift alishindwa bana.
Baka pale nenda Simba nenda Yanga nenda Azam anacheza. Sababu ana hiyo talent ameitengeneza mwenyewe. Sasa isiwe mpaka mtu atokee, watu hao watengenezwe na utengenezwe taratibu.
Tuje tushift tuangalie timu yetu ya taifa.